Walisifu jina lako. E Baba, e Baba wa mbinguni, Baba, mkono wako, mkono wako, watu wauone, walisifu, e Baba yangu, e Baba, Baba wa mbinguni, Baba, mkono wako, mkono wako Baba, wakuone, wauone, walisifu jina lako. Baba, Baba wa mbinguni, Baba, nyosha mkono wako Baba, watu wamuone Yesu, walisifu jina lako. E Baba, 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 Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu
Walisifu jina lako.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mataifa yote watakusanyika pale
mbele yake Bwana Mwokozi.
Mataifa yote watakusanyika mbele
yake Bwana Mwokozi.
Oh, waimbaji wote watakusanyika pale
mbele yake Bwana Mwokozi.
Oh, wataimba, wataimba, Bwana, wataimba.
Haleluya Bwana.
Wataimba, wataimba, wataimba.
Haleluya Bwana.
Watasifu, watasifu, watamwimbia Bwana. Haleluya Bwana. Mataifa yote watakusanyika pale
mbele yake Bwana Mwokozi.
Waimbaji wote watakusanyika pale
mbele yake Bwana Mwokozi.
Ona watoto wetu watakusanyika pale
mbele yake Bwana Mwokozi.
Wataimba, wataimba, wataimba,
Haleluya Bwana.
Watashangilia, watasifu Bwana, wataimba,
Haleluya Bwana.
Wataimba, wataimba, wataimba,
Haleluya Bwana.
Wataimba, wataimba, wataimba,
Haleluya Bwana.
Wataimba, wataimba, wataimba Bwana,
Haleluya Bwana. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu,
moyoni,
moyoni mwangu,
moyoni,
moyoni mwangu
nimempata Yesu, moyoni,
moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu
moyoni, moyoni, nimempata Yesu, moyoni,
moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, tuimbe moyo, moyoni mwangu, moyoni mwangu
haleluya, moyoni, moyoni, nimempata Yesu, moyoni,
moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu
moyoni, moyoni, nimempata Yesu, moyoni,
moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu
moyoni, moyoni, nimempata Yesu, moyoni,
moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu
moyoni, moyoni,
Oh, moyoni mwangu, moyoni mwangu, oh, moyoni mwangu,
Nimempata Yesu
oh, moyoni mwangu, moyoni mwangu, oh, moyoni mwangu,
nimempata Yesu moyoni.
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Masia?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, mwenye nguvu kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Atupendaye kama wewe Shilo?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Sote tunasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sote tunasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sote tunasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sote tunasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sote tunasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sote tunasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sote tunaimba hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sote tunaimba hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sote tunasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, tunakuinua, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sote tunasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe Jehova.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Ya, tunamshukuru Mungu kutupa neema hii ya pekee kuwa mbele zake kwa muda na saa kama hii ili tupate kuchangia neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kweli kupatikana mbele za Mungu imekuwa neema ya ajabu. Kuna wengi wanatafuta muda kama sasa waipata, lakini mimi na wewe ikiwa tumejaliwa ni jambo la kushukuru Mungu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi na bila ukawia tutaalika ndugu Agano atusomee neno kwa Biblia pale. Tutafungua Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari mmoja tu wa 13.
Nasoma Mathayo 24 mstari wa 13.
24. Hiyo mstari mmoja tu.
Biblia inasema hivi:
Mathayo. Sorry. Mathayo.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye ataokoka. Amen.
Amen.
Amen. Ya. Bwana msaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Matthew 24, 24.
Yeah. Tunaendelea kumshukuru Mungu. Kwa kweli tumeishi siku ngumu, siku za hatari, siku za kutisha ambayo watu wa Mungu kwa siku zilizopita tunaona vitu vilivyopita. Nipe kuona hali ya hewa vile ilikuwa kulingana na hali ya hewa ambayo tunaishi. Kila mtu yani hali ilikuwa ngumu na nzito. Bwana msaidie sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Kwa kweli hapa yani kila mtu alipita inakuwa namna gani sasa? Tulikuta makazi imefungwa kwa ajili ya corona, hali ilikuwa ngumu, ilikuwa nzito. Na hiyo tunakuwa pamoja, hii inakuwa umoja madalili ya siku za mwisho. Bwana msaidie sana.
Amen.
Ndio maana si watu wa Mungu kwa muda kama sasa hii inatubidi watu wa Mungu. Ndio maana kwa muda na sasa watu wa Mungu inatubidi nini? Tuombe Mungu atufanye nini? Atujaze uvumilivu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Kwa kuwa kwa kweli siku tumeishi, siku hii siku tunaishi inakuwa ni siku ngumu, siku za hatari, siku za kutisha.
Amen.
Unapoona madalili vile inapoendelea, maki hali ni ngumu na nzito. Najua Biblia inatuambia pale kama atakayevumilia mpaka mwisho atafanya nini? Njoo ataokoka. Yaani mpaka sasa watu wa Mungu, mimi na wewe inabidi tufanye tuombe Mungu atujaze uvumilivu. Tujaze uvumilivu kabisa sisi watu wa Mungu. Ndio itakuwa ombi kwako na kwangu. Kwambia Mungu atujaze uvumilivu kwa kuwa siku ambayo tunaendea sasa ni siku za hatari, siku za kutisha. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa ajili ya hali tunapitia, unakuta wengi hata imani wataacha. Wengi hata wataacha Mungu. Yaani kulingana na hali ambayo tunaipitia. Lakini watu wa Mungu, sisi watu wa Mungu, shauri kwa na kwangu tutafanya nini? Tutaambia tu Mungu afanye nini? Atujaze uvumilivu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Hiyo ombi kwako na kwangu kuambia Mungu afanye nini? Atujaze uvumilivu. Kwa kweli unapoangalia peke yako siku ambazo tunaipitia, upepo unapoangalia inatisha kabisa. Unaangalia hali tunaendea hapo, unakuta matatizo yanakuwa mengi, majaribu ni mengi. Hata ukiangalia hali ya magonjwa kuna tulipitia ilitisha sana. Inaogopesha. Unakuta huku watu wanaogopa huku huku, maki inakuwa vitisho vya kila aina. Ndio maana kwa watu wa Mungu tutaendelea kuomba tu Mungu atusaidie, tufanye nini? Atujaze uvumilivu. Kwa kuwa pasipo Mungu tuwezesha hatutaweza. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hatutaweza kwa kweli, kwa sababu tunavaa mwili. Kwa sababu tunavaa mwili, unakuta mara kwa mara tunaogopa. Vitisho vinavyopita mara kwa mara mwanadamu anaogopa kwa sababu tunavaa mwili. Na kwa hiyo kwa hali ya kibinadamu hatuwezi kuweza sisi wenyewe. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hatuwezi kuweza watu wa Mungu. Ndio maana ni wajibu wetu mimi na wewe tuambie Mungu atujaze uvumilivu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu siku ambayo tunaendea sasa hii inakuwa ni siku za hatari, inatisha, inatetemesha. Ndio maana pasipo Mungu kutuwezesha hatutaweza. Kwa hiyo hiyo ombi kwako na kwangu, watu wa Mungu, tumsimu kabisa, tuambie Mungu hii hatua, nikwambia Mungu sasa, ombi kwako na kwambia Mungu hii hatua, hii hali tunapitia kwa siku ya leo, mimi mwenyewe sitaweza. Kwa hiyo tuambie Mungu sasa, Mungu unijaze uvumilivu kwa kuwa mimi mwenyewe sitaweza. Hatutaweza kwa kweli. Pasipo nguvu za Mungu hatutaweza. Kwa sababu Biblia inatuambia kama atakayevumilia mpaka mwisho ndiye ataokolewa.
Amen.
Yaani mpaka sasa wokovu wetu hayakamilika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hayakamilika kwa hivi. Yaani inaonekana kumbe siku za mwisho wake itakuwa siku za hatari, siku za kutisha. Itakuwa siku ngumu na siku nzito. Ndio maana pasipokuwa na uvumilivu hatutaweza. Kwa hiyo watu wa Mungu tuendelee kumwambia Mungu kabisa atujaze uvumilivu. Iwe ombi kwako na kwangu kila siku unapoamka, ambia Mungu hali ambayo tunaendea sitaweza, unijaze uvumilivu. Mimi ni mwanadamu sitaweza, unijaze uvumilivu. Yaani nivumilie mpaka mwisho. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Iwe ombi kwako na kwangu, tuambie Mungu utusaidie kabisa, kwa sababu kama Mungu alikuwa mimi na wewe, shababu Mungu kutoka siku ni kwa sababu siku tufanye nini? Tufike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndio shabaha Yesu kutuokoa hiyo.
Amen.
Tufike mbinguni. Sasa njia ambayo tunaendea sasa kwenda mbinguni sasa inakuwa na shida na matatizo. Unakuta vitu vya kutisha ni mingi, majaribu ni mengi, hofu ni mengi, vitu ya kila aina. Ndio maana kwa Yesu atuambie Mungu atusaidie, atujaze uvumilivu watu wa Mungu. Iwe ombi kwako na kwangu. Mwambia Mungu hii hali ambayo tunaendea, mimi kama vile mwanadamu sitaweza. Naomba msaada wako. Tuambie Mungu kabisa, iwe ombi kwako na kwangu. Kwa kweli unapoona vile hali ambayo tunapitia siku hizi unaona inatisha sana, inatisha kabisa, inatisha. Unapoangalia kwa wale binadamu na mwenyewe mimi sitaweza kabisa. Ndio maana kwa hiyo iwe ombi kwako na kwangu, Tuambie Mungu, tuko hapa sisi watu wako, ulituokoa na shabaha kutuokoa ni siku tufike mbingu, hatutaweza, utuwezeshe. Kwa hiyo utusaidie tuvumilie mpaka mwisho. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani tuvumilie mpaka mwisho. Hapa kitu kinahitajika hapa ni kuwa uvumilivu mpaka mwisho. Yaani kwa lugha nyingine, ukishindwa mbele ya wakati, maana wewe unashindwa na safari. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini shabaha Yesu kwa mimi na wewe anapenda mimi na wewe tufike mbinguni. Na kwa kufika mbinguni sasa inabidi kupitia hali ambayo tunapitia, kupitia majaribu, mashida ambayo tunaiona, Mungu anapenda tu wavumilivu mpaka mwisho, najua ushindi utapatikana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia Yesu mwenyewe mwana wa Mungu. Aliacha mbingu patakatifu, angalia mateso alipitia. Aliteswa, alidharauliwa, lakini Biblia inatuambia kama alivumilia mpaka mwisho. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa Bwana wa mabwana. Yaani mpaka mwisho alisulubiwa kifo cha aibu, mpaka pale msalabani akasema yote imekwisha. Bwana asifiwe sana. Ndio maana leo anaitwa mfalme wa wafalme. Yaani alivumilia mpaka mwisho. Na mimi na wewe sasa ni wajibu wetu mimi na wewe mpaka tuvumilie mpaka mwisho, ndio tutapewa taji. Ndio tutafika mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, nitaka tu tusaidiane, tuhimizane, tujue ya kwamba kitu kinahitajika sasa safari kwenda mbingu ni uvumilivu. Na iwe ombi kwako na kwangu, tuambie Mungu tusaidie tuwe wavumilivu mpaka mwisho ili tupokee taji. Basi ile ndio fungu lako na kwangu. Amen.
Amen.